Ni ukweli tuwaombe radhi wananchi kwa kipindi fulani hivi huduma ya maji haikuwa nzuri sana, na hii kutokana na mitambo iko ndani. Unajua huduma ya maji ya Kondoa asilimia 100 inasukuma kwa mitambo. Kwa hiyo mtambo ukiharibika tu sasa una jinsi unafanyaje? Unautengeneza, unaendelea kusumishwa, unaendelea kutoa huduma kama kawaida. Ni ukweli kuna baadhi ya maeneo hawapati huduma ya maji vizuri, na tumeshafanya survey kwenye haya maeneo, tumeshayatambua, kwa sababu unakuta pampu ziko mbili, inaharibika moja leo, kesho nyingine inaharibika, unatengeneza, unaendelea nayo kufanya kazi. Lengo ni nini? Lengo la kuitengeneza ni kutokununua pampu baadaye ikaonekana umeinunua pampu afu baadaye unanunua pampu nyingine mpya za mradi mkubwa, zile za zamani unazipa kuzipeleka hakuna. Kwa hiyo tulichoamua kutofanya hivyo ni kutokana na kutokufanya matumizi mabaya ya pesa. Unanunua pampu baada ya miezi 2 mradi mpya unakamilika, una mahali pa kuzipeleka, unatumia zile pampu mpya za mradi mkubwa. Lakini tukaona ofisi kama ofisi, tumekaa tukatafakari, tukasema hapana, ili huduma maji iwe stable lazima pampu mpya ipatikane angalau hata moja, ili zile mpya kubwa zikija zikinunuliwa, basi watu wananchi wao wanapata huduma maji kama kawaida. Kwa hiyo ni ukweli tulichokifanya sisi mpaka sasa hivi, ofisi imeoda pampu nyingine moja kwa ajili ya kusaidiana na hizi zilizopo ili huduma maji ikae kama kawaida. Na pampu hii tumeoda ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo miezi zinachukua wiki nne, wiki 4 tu pampu kukamilika. Tumeshaingia mkataba na supplier, tumeshasainiana naye mkataba kwa ajili ya kuleta pampu mpya na kuifunga kwenye mradi wa maji ambao unasukuma maji ambao tunahudumia mji wa Kondoa sasa hivi. Na tukishakamilisha kuifunga hiyo pampu mpya hii ambayo tumeiagiza, huduma ya maji itakaa stable kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini tuvumiliane kwa kipindi kifupi hiki, ni mtampito. Japo tunatoa maji sasa hivi kwa pampu ambazo zilizopo, lakini sio kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Lakini kipindi cha mpito mtuvumilie, ndani ya wiki 2 3, ndani ya wiki 4 ambazo tumepewa mkandarasi huyo supplier au ameleta pampu mpya. Ni pampu ambayo inaagizwa nje ya nchi, sio za kutengenezwa Kariakoo wala wapi, za nje ya nchi.